Tuko na kocha wa KR1. Yes, atuambie nini siri ya mafanikio yake katika kushinda mechi ya leo. Kocha, kwanza hongera kwa mchezo.
Asante sana.
Majina yako?
Naitwa Remi Zilinde au maarufu Coach Bwax.
Tuambie nini siri ya mafanikio ya ushindi wako leo?
Kikubwa ni mazoezi kwa sababu katika basketball hamna ujanja mwingine zaidi ya mazoezi. Lakini kwa timu yetu tumefanya mazoezi kwa muda mrefu karibia miezi miwili na nusu pamoja. Kwa hiyo wachezaji wengi wanajuana. Na pia tumeweza kuongeza wachezaji watatu wa Kikongo ambao tumekuja kufanya reinforcement kidogo inasaidia, lakini sasa tulikuwa tuna plani kwamba tufunge score nyingi sana. Sema sasa kwa sababu wamekuja hivi juzi na hawajapata ile chemistry vizuri na timu. Hopeful games zinazofuata chemistry itakuwa nzuri, tutashinda score nyingi sana.
Kwa usajili ambao umeufanya wa wachezaji watatu wa Kongo, je, unadhani wamekupa mafanikio katika mchezo wa leo ama bado haujatamani vile ambavyo unataka?
So far so good. Shida jua ni kali sana na walipotoka kule walikopo wanacheza indoor tu peke yake. Sasa huku imekuwa ni surprise, alafu still bado ni vijana sana. Lakini so far so good. That's what I can say.
Vikapu 89 kwa 35 kwako inakupa mtazamo gani katika mechi ambayo inafuata?
Kwa mechi inayofuata, kwa sababu mbele tuna mechi ngumu sana. Sitaki kusema chochote, mimi nafikiri tuje kesho tushuhudie mechi ya kesho. Mengine tutakutana nayo hapo uwanjani.
Unaambia mashabiki ambao wamekupa support katika mchezo wa leo?
Nashukuru sana. Tunashukuru Stein TV pia kwa kuwepo. Tunaomba mashabiki kesho waje kwa wingi na waendelee kuja kwa wingi tusupport D League.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Bana, huyo ni kocha wa KR1 ambaye amejipatia vikapu 89, mpinzani wake akipata vikapu 35. Tuko hapa viwanja vya kiwanja cha Don Bosco Upanga. Endelea kutazama Stein TV kwa update zote zinazotokea hapa katika viwanja hivi. Endelea kutazama Stein TV.